Hujambo mtazamaji wa BG Online TV, tunathamini kwa kuendelea kufuata chaneli yetu ambayo inazidi kukupa taarifa tofauti, hasa zile za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji, leo tumekuletea taarifa zisemazo kwamba vikosi vya jeshi la taifa FARDC vilivyoingia pa Uvira toka Kalemie siyo tishio kwa M23 kama vile ilivyo wazalendo, wamesema hayo viongozi wa M23. Mtazamaji, leo tarehe 3 mwezi Machi 2025 vikosi vya wazalendo vimeingia pa Bukavu muda wa saa 1 asubuhi kupitia eneo la Kan TV, walifanya muda wa dakika 30 pekee. Kitendo cha wazalendo kuingia Bukavu imekuwa tishio kubwa kwa M23. M23 wamesema vikosi vya jeshi la taifa FARDC vilivyoingia pa Uvira Jumamosi ya tarehe 1 mwezi huu wa 3 2025 kutoka Kalemie kwa njia ya ziwa Tanganyika siyo tishio kwao, sababu wanajua namna wanavyowakimbiza kwenye uwanja wa vita. Kwa sasa kinachowachanganya M23 ni wazalendo, sababu wanakuwa wakiingia sehemu ambazo wao wanakuwa watarajii. Matukio ya wazalendo kuwa na shambulia M23 inakuwa ni hali ya kuwachanganya, yaani M23 imeanza kuchanganyikiwa na matukio hayo yanayoendeshwa na wazalendo kwenye kambi zao. Kadri jinsi siku zinavyokwenda, wazalendo waendelea kutembelea kwenye maeneo yote yanayomilikiwa na waasi wa M23, tukitaja kama vile Birale tarafani Walungu ambako kuliendeshwa mapambano na wazalendo kumiliki kijiji hicho, vile vile kama vile Pakamanyola tarafani Uvira na hata pa Bukavu ambako wamefika Jumatatu hii ya tarehe 3 2025. Wazalendo waendelea kuandaa kwa namna watakavyoshambulia M23 kwa wakati mmoja. Mashambulizi ya wazalendo kwenye kambi za M23 imebainika kwamba M23 wana nguvu na jeshi la kutisha licha ya jina lao na mapambano yao kwenda kwa kasi mdomoni mwa watu. Kwa namna hii wazalendo wanavyokuwa wakimpiga M23 inaonyesha kwamba ipo siku watapoteza eneo zote ambazo wanazozimiliki kwa sasa. Kisha shambulizi lililofanyika pa Bukavu nao wazalendo tarehe 3 mwezi wa 3 asubuhi mapema, uongozi wa M23 umetamka maneno haya. Taarifa zingine, mtazamaji wa BG Online TV, ni kwamba milio ya silaha nzito nzito imesikika pa Bibokoboko, umbali wa kilomita 20 magharibi mwa muji wa Baraka, Jumatatu hii ya tarehe 3 mwezi Machi 2025 asubuhi mapema. Wazalendo wa kundi lililoongozwa naye Kamanda Toronto walikwenda kushambulia kijiji hicho cha Bibokoboko kiisha kuwa na uvumi wa habari kwamba kuna kuwa muhasi Twirwaneho ambayo anaungana na M23 walionekana eneo lile. Milio hiyo ya risasi ilidumu kwa muda wa masaa 7 na imepelekea raia wa kijiji hicho na vingine vya kandokando kuhama makao yao. Baada ya mapambano hayo, imebainika kwamba kijiji cha Bibokoboko amna adui yoyote anayepatikana sehemu ile. Kijiji cha Bibokoboko ni kijiji ambacho kinapatikana kwa asilimia 85 raia wa kabila la Kinyamulenge, asilimia 15 mchanganyiko wa raia wa makabila mengine. Wazalendo walipoendesha shambulio hilo pa Bibokoboko, walipogundua kwamba hamna adui, walirejea mara moja katika maeneo yao wanaoyaishi kama kawaida. Raia wa vijiji vya Ubwari ya mbele na wale waliokuwa kwenye mashamba ya kilima cha Baraka ndiyo waliofaidi milio ya silaha nzito nzito zilizopigwa pa Bibokoboko asubuhi hii mapema tarehe 3 Machi 2025. Nyumba ambazo idadi yake bado kujulikana zimeripotiwa kuungua kwenye shambulizi hilo. Mtazamaji wa BG Online TV, tunashukuru kuungana nasi muda wote huu. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kukomenti na kusambazia wengine ili nyote kwa pamoja muwe wa kwanza kupata taarifa zetu toka kote ulimwenguni, hasa kwenye mapambano yanayojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. BG Online TV ipo kwa ajili yako. BG Online TV ni TV ipo kwa ajili yako.
Kuna mapambano hapo Bibokoboko, hizi taarifa zina kweli gani?
Mapambano ilianza depuis 5h30, Unanifuata?
Ndio.
Biloze Bishambuke ikiambatana na Maimai alipita njia ine tangu asubuhi mpaka sasa hivi ndo inasimama, adui anakimbia.
Adui nani ambaye amekimbia?
Adui ni mvamizi, ndio adui.
Ndio. Na sasa huenda labda nani ambaye alikuja kushambulia hapo? Ambao walikuja kushambulia wenzao ni wanani?
Ni Wabembe na Wafuliru, hatuwe viongozi wa na Wanyindu.
Na labda hapo Bibokoboko kulikuwa jeshi la taifa, kulikuwa wazalendo, kulikuwa wanani ambao walikuwa hapo?
Ambao walipigana nao?
Ndio.
Walipigana na FARDC.
Yaani mapambano hayo yalikuwa kati ya wazalendo na jeshi la taifa au namna gani?
FARDC iliintervenir mais balikuwa juu ya raia, génocide, kufanya génocide ya kuiba ng'ombe.
Yaani ilikuwa ni wezi wa ng'ombe ambao walikuwa wanakuja kufika hapo kwenye kijiji.
Hawana wizi wa ng'ombe, hawana wizi wa ng'ombe. Eske vita ya ng'ombe inaweza anza 5h du matin mpaka 14h kweli?
Ndio, na labda
Wanapita ile wanakuwa maelfu na maelfu. Jamaa walitoka Baraka, wengine Fizi, wengine Mtambala, wengine Lueba, wengine wapi. Ile ni nani ya ya mangombe?
Ndio.
Walikuwa kufanya seneke génocide ya Banyamulenge, lakini sio kula ngombe.
Lakini kwa sasa hivi hali iko aje kwa sasa hivi kisha milio hiyo ya risasi?
Kwa sasa hivi hali ingali natulia kidogo.
Lakini kuna watu ambao wameripotiwa kuweza kufariki eneo hilo la Bibokoboko.
Kwenye kulipita kupiga masasi sasa zinatoka mpaka hawezi kosa kuko wa mama wenyewe walifariki, kuko watoto ndio walifariki, hawezi kosa kufariki, kuko wa mama, kuko watoto waliunguza hata manyumba.
Lakini sasa hivi jeshi la taifa kisha wenyewe kuja kuintervenir wako hapo au namna gani?
Jeshi la taifa liko raia, liko linasekiliza raia ambao walibakia.
Ndio. Na labda kama vile viongozi wa hapo Bibokoboko, sijui mlikuwa na malalamiko gani kwa raia, kwa serikali?
Ni mshangao wa maji maji au wazalendo. Wazalendo ni kijana, wazalendo ni mtu ambaye analinda raia, lakini wazalendo wa kusema sema wa kuangamiza taifa, wanaua watoto wachanga, wanaua wamama wazee, wanawaunguzia manyumba, na serikali naona zote si walitoka Baraka.
Asante sana.
Hatuwezi sema kitu, ni mshangao, tunashangaa, tungali tunashangaa mpaka.
Ndio, tunashukuru sana.